Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye umepata neema na nafasi ya kufungua klipu hii. Nikukaribishe na ninaamini kuna mahali ambapo Mungu atakutoa na kukupeleka mahali pengine. Leo Mungu kanipa neema ya kuzungumza kitu ambacho kama nilivyosema mwanzo kwamba kinaweza ikawa ni sababu ya kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine, kikawa daraja la kuinua kiwango chako cha kiroho na utumishi kwenye utumishi wako. Kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu kuna siku alinipa nafasi ya kunisemesha. Ni takribani kama wiki tatu, wiki kadhaa zimepita. Kuna siku moja nilikuwa kwenye maombi, nikiwa naomba nilisikia sauti inaniambia kitu kimoja. Ikaniambia kwamba moja kati ya sababu ambayo inafanya Ukristo unashindwa kukua, au tuseme Ukristo unashindwa kuwa na nguvu. Sasa hii inaweza ikawa ni kwa mtu mmoja mmoja, ingawa katika mmoja mmoja inakuja kufomu wingi. Sawa? Nikaambia moja kitu ambacho kinafanya Ukristo unashindwa kukua na kuwa na nguvu ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa upendo kukosekana katika maisha ya watu. Sio kama unanielewa. Nikaambiwa kukosekana kwa upendo kwenye maisha ya watu au kukosekana upendo kwenye maisha ya Wakristo ndiyo imekuwa ni sababu ya Ukristo kushindwa kukua au Ukristo kushindwa kuwa na nguvu. Hicho ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu alinisemesha nikiwa ninaomba. Na kukua ambao, tafsiri ya kukua ambao nilipewa sio kukua kwa maana ya kuongezeka namba ya Wakristo duniani. Hapana. Kukua au kuongezeka nilikoambiwa ni uwezo wa mtu binafsi kuwa na nguvu ya kiroho na mamlaka dhidi ya ufalme wa giza. Lakini pia wanazifanya roho zao na njia zao kuwa zenye kibali mbele za Mungu. Hicho ndio kitu ambacho niliambiwa. Lakini basi kibaya zaidi ambacho nikawa nimeambiwa ni kwamba, nikaambiwa kwamba na miongoni mwa sababu ambazo zitawafanya Wakristo wengi washindwe kuona ufalme wa Mungu ni kwa sababu hii ya kukosekana kwa upendo ndani ya Ukristo. Si kama nielewana. Baadaye nilipotoka nikaanza kutafakari hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Nikafikirisha tu kwamba kama mtu hawezi kumpenda jirani yake, anawezaje kumpenda Mungu asiyemwona? Si kama tunaona, tukumbuke kwamba Yesu alitupa amri kuu ambayo ni upendo. Na katika hiyo amri ya upendo, amri zote zile 10 ambazo alipewa Musa ziko ndani ya amri ya upendo. Baadaye nikaanza kufikirishwa kwamba je, ni Wakristo wangapi leo ambao ni kweli kwamba wanaenda kanisani, ni kweli kwamba wanafanya huduma zingine kanisani kama jinsi ambavyo inatakiwa kufanyika, lakini hawa Wakristo hawana uwezo wa kuongea na wenzao. Hawa Wakristo hawana uwezo wa kuzungumza na majirani zao. Ni wangapi? Nikafikirishwa tu, ni makanisa mangapi leo, licha kwamba wote tunajiita ni Wakristo, lakini hatuna uwezo wa kushirikiana na makanisa mengine. Nikawa najaribu kufikirishwa tu kwamba je, Ni wachungaji wangapi leo wote wanalihubiri jina la mtu huyu mmoja, lakini hawana uwezo wa kushirikiana wao kwa wao? Ni wachungaji wangapi? Na je, kuwepo kwa hii tabia ndani ya Ukristo mbele za Mungu ni sawa? Je, limebeba utukufu gani mbele ya Kristo? Kama leo mchungaji una uwezo wa kugundua kwamba mchungaji mwenzio ana upungufu kwenye eneo fulani, alafu ukawa na ujasiri wa kusimama kwa madhabahu, wakati mwingine ukazungumza huo udhaifu wa mchungaji mwenzio mbele ya madhabahu, tafsiri yake na maana yake ni kwamba unajaribu kutengeneza kile unachokiona na unachokiamini kwamba wale walioko chini yako ndicho wakisadiki na kumuona yule mchungaji sawa sawa na vile unavyomuona wewe. Kwa maana nyingine, wasiwe na nafasi ya kupokea kitu chochote kutoka kwa huyu mchungaji. Je, utaenda mbinguni wewe? Utaenda mbinguni? Kama leo hatuna uwezo wa kukaa pamoja kama Wakristo, kwa sababu wote tunamhubiri mtu huyu na tunamwamini mtu huyu mmoja, hatuna uwezo wa kukaa pamoja tukashirikiana pamoja. Ni kweli leo tunasema kwamba mapokeo ni mengi, tukashirikiana pamoja tukalichanganua na kulitafsiri, kuyatafsiri maandiko kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika kiwango kinachostahili, ili mwisho wa siku mtu huyu anapokuwa anapotea arudi kwenye mstari. Sio, mnaona? Tunapozania kwamba huyu anapotea tumrejeshe kwenye kusudi. Tunapokuwa tunafanikiwa basi tufanikiwe wote. Hatuna uwezo wa kufanya hivyo, na mwisho wa siku tuna uwezo wa kuwa tunaona jirani yetu anapotea, wala hatuwezi kuchukua hatua yoyote ya kukusanyika na kujenga, kwa sababu wote tunamkiri ni Kristo, wote tunalitaja ni jina la Bwana, wote tunatafuta kwenda mbinguni. Je, una uhakika gani kwamba wewe hapo uliposimama ni salama kuliko huyu unayemuona kwamba si bora kuliko wewe? Fikiria tu kidogo, fikiria tu kidogo. Leo hii Ukristo hatuwezi kuelewana kwa sababu ya mapokeo ya vitu vidogo. Yaani mchungaji unamuona huyu ni mwovu kwa sababu ya kitu ambacho unachokikataa wewe, lakini hicho kitu kipo kwenye Biblia hiyo moja. Kwa ni lazima tujue kwamba kitendo cha haya matabaka kuwepo, ni lazima tujue kwamba kuna mmoja wapo ndio sahihi, lakini inawezekana wote tusiwe sahihi kwa sababu ya kitu kinachoitwa upendo kukosekana. Yaani watu tunapambana kutaka kuonekana you are the best katika eneo fulani kuliko mtu mwingine. Nikufikirishe mfano kidogo tu. Kuna siku moja nikawa nafikiria, kuna baadhi ya makanisa ambayo yanaona kusuka ni dhambi. Kuna baadhi ya makanisa ambayo yanaona kusuka sio dhambi. Kuna baadhi ya makanisa ambayo sasa yanaona kujifunika vilemba ni sahihi. Kuna mengine yanaona sio sahihi. Kuna baadhi ya makanisa mpaka hivi sasa yanaamini kwamba mwanamke kuvaa suruali ni sahihi, na mengine yanaona sio sahihi, na vitu vingine vingi ambavyo tunaviona. Je, katika hivyo vitu ni nani yuko sahihi? Maana inawezekana huyu ambaye havai suruali yuko sahihi, lakini anasuka, ambayo katika hiyo kusuka kuna mtu anasema sio sahihi. Mwingine huyu anasema lesi kujilemba ni sahihi. Mwingine anasema sio sahihi, lakini amri moja ya kufunika kilemba haitendei kazi. Sasa je, ni nani ambaye yuko sahihi? Lakini Biblia tunaitumia ni moja.
Najaribu kufikirishwa tu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kwa mujibu wa message mimi niliyopewa, miongoni mwa sababu ambayo itawafanya Wakristo wengi na itapeleka Wakristo wengi jehanamu ni kwa sababu ya kukosekana kitu kinachoitwa upendo na ushirika. Wakristo ni wabinafsi. Wakristo hatuna roho ya unyenyekevu ndani yetu, hatutaki kufundishika. Yaani kila mtu anataka kujiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Amen. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kama sisi Wakristo hatuwezi kuwa na ushirikiano, hatuwezi kuwa na upendo wa sisi kwa sisi. Ni kweli kwamba leo tuna makanisa mengi. Kuna siku moja nishajiuliza, kwa nini tuna makanisa mengi? Mbona Biblia tunatumia ni moja? Haya, tuachane na hayo. Ni kweli kwamba tuna makanisa mengi sasa, lakini kama hatuwezi kushirikiana na kujengana sisi kwa sisi, tukakusanyika pamoja, tukaimarishana sisi kwa sisi, tukalidadavua neno na kulielewa ili wote tufae na tumpendeze Mungu kwa pamoja, amini usiniamini, wengi tutapotea. Kwa sababu katika mahali ambapo unajiona uko sahihi, inawezekana hauko sahihi. Na mahali ambapo wanakuona hauko sahihi, kumbe ndio uko sahihi. Kwa mwisho wa siku tumepoteza nguvu. Ni lazima Wakristo tukubali kupendana. Lazima sisi kwa sisi tukubali kuinuana. Sisi mbele za Mungu wote tu watoto wa baba mmoja, kama jinsi ambavyo wewe kwenu mko watatu na wote mnapendana na hautaki mwenzio aumie, ndivyo Mungu anavyotutafsiri sisi. Na kuna baadhi ya dhambi tutazibeba kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya kushindwa kuwasaidia wenzetu wanapokuwa wanapotea, angali tu wa baba mmoja. Hakuna mzazi ambaye anaweza kama anajua kabisa kwamba ana watoto watatu na katika hao watoto watatu mtoto mmojawapo amefanikiwa, alafu yule aliyefanikiwa anashindwa kuwainua wadogo zake walioko chini ili waje mahali alipo. Hawezi kufurahia, hawezi kufurahia. Na jambo lolote ambalo si la haki ni dhambi. Kunakuja kuona kwamba kwa sababu ya kukosekana kwa upendo kwa sisi kwa sisi, kusaidiana, kujengana, kuelimishana, kuelekezana kwenye misingi iliyokuwa sahihi sisi kwa sisi, unamwona mwenzio anapotea, hauwezi ukachukua hatua. Inaweza ikawa ni sababu na ni sababu ya sisi kubeba dhambi ambazo zinaweza kawa ni sababu za sisi kushindwa kuona ufalme wa Mungu. Nilichoelekezwa ni kwamba Wakristo tupendane. Mungu akubariki sana kwa uliosikiliza meseji hii. Neno la Mungu huwa linakuja kuuisha na sio kuua. Neno la Mungu huwa linakuja ni kuponya na kumtoa mtu mahali pa uharibifu na sio kumwangamiza. Mungu akubariki sana na kushukuru kwa uliyeweza kusikiliza clip hii mpaka mwisho. Tukutane kwa nafasi nyingine ambayo Roho Mtakatifu atatujalia kutukutanisha. Mungu akubariki sana.